Aliyeenda kumfundisha shule? Hakuna. Hakuna shule ya kufundisha watu kutenda dhambi. Na ni kwa nini watu wanajua kutenda dhambi na hawajafundishwa? Ndiyo swali kubwa. Ni kwa sababu wanazaliwa na asili hiyo ya dhambi. Mama yako wakati alipokuzaa alikuzaa wewe na asili ya dhambi. Ndio unaona haukufundishwa. Umewahi kuona ubwa inafundishwa kubweka? Hey, hakuna ubwa inafundishwa kubweka. Na ndio unaona wewe ukipata ubwa inabweka huwezi kustaajabu. Na ukipata ubwa inaongea, upatane na ubwa ikwambie habari yako, utastaajabu, kwa sababu ubwa imefanya kitu ambaye haifai. Asili ya ubwa ni kubweka, asili ya ubwa si kuongea. Kwa hivyo ukiona ubwa inaongea, hiyo ni ubwa ya ajabu, hiyo ni ubwa ya ajabu. Na sijui kama inapatikana. Hata kama watu ambao wanaitwa wazungu wanafundisha umbwa mambo makubwa makubwa, lakini sijawahi kuona umbwa ya wazungu inaongea, sijawahi ona. Hata hiyo hiyo yenye wamefundisha haya maneno wamefundisha, huwa inabweka tu, kwa sababu ina asili ya ubwa. Ndio unaona wanadamu wakati wanapofanya dhambi, wanafanya dhambi kwa sababu wamezaliwa katika asili hiyo ya dhambi. Wanafanya dhambi kwa sababu wamezaliwa katika asili hiyo ya dhambi. Hiyo dhambi watu wanairithi kutoka wapi? 5:12 Warumi. 5:12 kitabu cha Warumi. Kuna mahali wanadamu wamerithi tabia ya dhambi. Kuna mahali wamerithi. Kama hakungekuwa na mahali wamerithi, wanadamu hawangejua kutenda dhambi. Lakini kwa sababu wanarithi, ni DNA iko ndani yao, ndio maana wakitenda dhambi wanafurahia. Ama umewahi kuona mtu anatenda dhambi analia? Ati mtu akuje aibe, avunje duka ya mtu aibe, alafu mkute hapo nje analia, ii, ati ameiba. Ataiba na atafurahia dhambi, anafurahia. Yaani kutenda dhambi kwake anafurahia kwa sababu ni asili yake. Ama unafikiria wezi wanamchangaza Mungu? Wezi hawamchangazi Mungu kwa sababu asili yao ni dhambi. Ndio Mungu hawezi akashangaa. Kama wangekuwa wale ambao wanavunja maduka za watu wameokolewa na wakaenda kuvunja duka za watu, basi Mungu hapo angeshangaa, maana watu waliookolewa haiwezekani kwao kuvunja sheria, kwa sababu wao wanarithi DNA ya Yesu. Sasa kama wanarithi DNA ya Yesu, basi hakuna siku utawaona wanatenda dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanafanana kabisa, wamerithi kabisa tabia ya Yesu. Na ndio naona Biblia inasema hivi katika Petero wa kwanza 1:16 inasemaje? Petero wa kwanza 1
Petero wa kwanza 1:16.
inasemaje?
Biblia inasema hivi katika 1:16 inasema hivi:
Inasemaje?
kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu.
kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Hebu niambie, unataka kuniambia ndiye mtu awe mtakatifu? Ndiyo mtu awe mtakatifu anahitajika afanyeje?
Mtakatifu ni nani? Wapi Biblia inasema hawa ndio watakatifu? Ni kitu gani wanafanya ndio wale watakatifu? Yesu ni mtakatifu na tunahitajika tuwe watakatifu kama Yesu. Kwa nini Yesu ni mtakatifu? Biblia inasema hakutenda dhambi. Kwa hivyo wale ambao watamurithi Yesu tabia watakuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Na ni Biblia inasema, sio mimi. Na kwa mujibu wa Biblia hakuna mtu atakayemuona Mungu isipokuwa watakatifu peke yao. Watakatifu peke yao ndio watakayemuona Mungu. Nisaidie Waibrania 12:14. Biblia inasema watakatifu peke yao ndio watakayemuona Mungu, hakuna mwingine. Soma andiko.
Inasema, tafuteni kwa bidii
Tafuteni kwa bidii
kuwa na amani na watu wote,
kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu.
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Hakuna mtu atakayemuona Bwana asipokuwa na utakatifu. Hakuna mtu atakayemuona Bwana isipokuwa watakatifu. Watakatifu wanafanya nini ndio wawe watakatifu? Nisaidie 14:12 Ufunuo wa Yohana. Wale ambao wanaitwa watakatifu, si ati ya kwamba kuvaa nguo ndefu. Unajua kuna watu wengine wanaitwa repentance and holiness, wananichangaza sana kwa sababu utakatifu wao ni wa nje. Utakatifu wao ni wa mtu kushika Biblia hapa kando na kuenda polepole akiwa haongei na watu. Huo ndio utakatifu wao. Ama wavae nguo ndefu, wavae nguo ndefu na wafunge kitambaa, wanajua huo ndio utakatifu. Utakatifu kwa mujibu wa Biblia sio huo. Naomba usome andiko hiyo. Inasemaje?
Inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
hao wazishikao amri za Mungu
hao wasishikao amri za Mungu
na imani ya Yesu.
na imani ya Yesu. Kwa hivyo watakatifu wanatii sheria za Mungu. Watakatifu wana imani ya Yesu. Hauwezi ukawa mtakatifu kwa kuvaa nguo ndefu na kufunga kitambaa na huko unavunja sheria. Huwezi kuwa mtakatifu. Hauwezi ukakuwa mtakatifu kwa sababu ya kushika Biblia kwa mkono na kwenda polepole bila kuongea na watu. Hiyo sio utakatifu, atakuwa mpole. Kuna tofauti ya kuwa mpole na kuwa mtakatifu, ni vitu mbili tofauti. Upole si utakatifu. Watakatifu wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Sio mimi nimesema, ni Biblia. Na hii ndio imewashinda watu wengi. Makanisani watu wamejaa, lakini hii imewashinda kwa sababu wakati watu watakapokuwa na upendo ndio wataweza kushika amri za Mungu na watakuwa watakatifu. Paulo anaandika katika Wakorintho wa kwanza 13 kuanzia mstari wa kwanza, anasema hata ukiongea kwa lugha za malaika bila upendo wewe ni kazi bure. Hebu soma andiko hiyo.
Inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu
Hata kama utasema na lugha za wanadamu na za malaika,
na za malaika, kama sina upendo,
kama Sina upendo,
nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao.
Twende.
Tena nijapokuwa na unabii
Hata kama niko na unabii
na kujua siri zote na maarifa yote,
na kujua siri zote na maarifa yote,
nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza
na kama uko na imani timilifu kiasi za kuweza kufanyaje?
kuhamisha milima, kama sina upendo
Kama sina upendo mimi si kitu.
si kitu mimi.
Upendo ni kitu ya maana kuliko vitu vyote, maana upendo ndio utakuwezesha kuwa mtiifu wa sheria za Mungu. Watu wameshindwa kutii sheria za Mungu maana hawampendi Mungu. Watu wameshindwa kutii amri za Mungu maana hawapendi jirani zao. Hiyo ndiyo sababu imewafanya watu washindwe. Mwizi angekuwa anampenda yule anayemuibia hangeiba. Mwongo angependa yule anayemdanganya hangemdanganya. Kwa hivyo kitu ambayo unahitajika upate ndio uwe mkamilifu ni upendo wa Yesu. Na Yesu kwa sababu yeye ni upendo, ndio naona maandiko yanaandika alikuwa mtakatifu na hakufanya dhambi. Lakini wanadamu kwa sababu ya kukataa upendo wa Yesu, ndio naona jela kumejaa watu waliofungwa. Kwa sababu gani? Jela kumejaa watu waliofungwa, walikosa upendo. Hata kama kuna mtu amefungwa jela na hakutenda dhambi, aliwekelewa. Yule aliyemwekelea angekuwa na upendo hangemwekelea. Na kama alifungwa kwa kutenda kile alitenda, kama angekuwa na upendo hangetenda. Kwa hivyo unaona wanadamu wanahitajika nini ndio wawe salama? Wanadamu wanahitajika wamkubali Yesu aliye upendo na atakuwezesha kutii sheria za Mungu. Na tunaposema sheria za Mungu, hakuna upendeleo. Sheria za Mungu ni zote. 2:10 Yakobo. Lazima ujue utakapokuwa wewe hauzini, lakini wewe ni mwizi, bado wewe ni mvunjaji wa sheria. Tunapozungumzia sheria za Mungu zinazofuatwa na watu waliokubali Yesu na wenye upendo wa kumpenda Mungu, lazima ujue ni sheria zote kama Yesu alivyoshika sheria zote. Ama kuna sheria moja Yesu hakushika? Hakuna. Kama Yesu angekataa sheria moja, basi Yesu angekuwa mwenye dhambi. Na Biblia inaandika Yesu si mwenye dhambi, alitii sheria zote za Mungu. Soma andiko.
Inasema, maana mtu awe yeyote
Maana mtu awaye yoyote
atakayeshika sheria yote
atakayeshika sheria yote
ila akajikwaa katika neno moja,
ila akajikwaa katika neno moja,
amekosa juu ya yote.
amekosa juu ya yote.
Kwa maana yeye aliyesema usizini,
Kwa maana yeye aliyesema usizini
pia alisema usiue.
pia alisema usiue.
Basi ijapokuwa hukuzini,
Hata kama wewe haukuzini, lakini umeua.
lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Kwa hivyo amri moja ya Mungu inakufanya wewe kuwa mwenye dhambi. Hebu niwaelezee kisa kimoja kinapatikana ndani ya Biblia, na ninaomba tukisome ndio muelewe. Hebu nisaidie Danieli 3:19. Danieli 3:19. Hii nitatumia kisa mbili. Kuna hadithi mbili zinapatikana ndani ya Biblia zenye zitatuonyesha namna ilivyo kwa watu wanaokataa sheria moja ya Mungu. Zingine wanakubali, moja wanakataa. Nitakuonyesha hakuna watu waaminifu wa Mungu ndani ya Biblia waliokubali. Walisema afadhali wafe Lakini hiyo amri ya Mungu wasivunje. Lakini watu wa leo wanasema ni moja tu, amri moja peke yake ndiyo tumevuja. Wanafikiria mna bahati. Amri moja ya Mungu unapovuja, umevuja zote. Soma hiyo kitabu.
Inasema, ndipo Nebukadneza
Hey. Huyu Nebukadneza
akajaa ghadhabu
alijaa ghadhabu,
na sura ya uso wake ikabadilika
ikafanyaje? Sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach,
juu ya Shadrach na Meshach na Abednego.
akabadilika sura, akawakasirikia hawa watumishi wa Mungu kwa kukataa kuinamia sanamu yake.
Basi akatoa amri.
Kuanzia 13.
13. 13 inasema hivi: basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu,
Akatoa amri kwa hasira na ghadhabu,
waletwe hao Shadrach, Meshach na Abednego.
waletwe hao Shadraka, Meshaki na Abednego.
Basi wakaletwa.
Basi wakaletwa,
Basi inasema basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme.
ambapo hiyo majina Shadraka, Meshaki na Abednego usitumie kuita watoto wako. Ati umuite mtoto wako Shadraka, Meshaki, Abednego. Usifikirie hiyo majina ni mzuri. Hiyo majina si mzuri. Unaposoma Biblia unapata majina hayo walipewa majina ya miungu, lakini wao walikuwa na majina yao ya Kiebrania. Ukisoma pale juu utayapata. Haya Shadraka, Meshaki na Abednego sio majina mzuri. Usiita watoto wako hiyo majina. Hata kama tunasema waliitwa hivyo, ni kwa sababu waliitwa, walipewa majina hayo kule Babeli, lakini majina yao haikuwa hiyo. Hebu soma mstari wa 6 kwanza tuone walikuwa wanaitwa.
Mstari wa 6 inasema hivi: na kila mtu asiyeanguka na kuabudu.
1:1-6.
1:6 inasema hivi:
Ndio niweze kuambia msiite watoto wenu Shadraka, Meshaki, Abednego. Hayo majina msitumie kwa watoto wenu. Hebu soma nikuambie kwa nini. Soma.
ilimpendeza Dario.
Danieli 1 mstari wa
1 mstari wa 6 inasema hivi, katika 1 mstari wa 6 kitabu ni cha Danieli.
Inasemaje? Inasemaje?
Biblia inasema hivi: basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda,
Katika hao walikuweko baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli.
Daniel na Hanania na Mishaeli na Azaria.
Unaona, hayo ndio majina yao ya Kiebrania. Soma mstari wa 7.
Mstari wa 7 inasema hivi: mkuu wa matowashi akawapa majina,
Akawapa majina.
alimuita Daniel
Alimuita Danieli
Belteshaza, na Hanania akamuita Shadrach.
Belshaza. Unaona, Shadraka hakuwa anaitwa Shadrach, alikuwa anaitwa Hanania.
Hanania.
Hanania ndiyo jina la Kiebrania. Hili lingine walikuja kupewa ni la miungu ya Wababeli. Kwa hivyo usitumie hilo jina kwa watoto wako. Kama unataka kutumia, tumia hayo mengine walikuwa nayo kule Hanania. Hiyo nafikiri umejua. Sasa tuende katika ile Danieli 6:13. Kwa hivyo wakaja mfalme Nebukadneza akasimamisha sanamu. Aliposimamisha sanamu alisemaje? Soma andiko.
6:13 inasema basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme,
Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli.
yule Danieli aliye umoja wa wana wa wale waliohamishwa.
Nilikuwa nataka Danieli 3:13.
3:13 inasema hivi, katika 3:13 Biblia inasema
Inasemaje?
basi Nebukadneza
Basi Nebukadneza
akatoa amri kwa hasira na ghadhabu,
akatoa amri kwa hasira na ghadhabu,
waletwe hao Shadrach na Meshaki na Abednego.
waletwe Shadrach na Meshaki na Abednego.
Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme.
Wameletwa watu wa Mungu Mbele ya mfalme, na mfalme ana ghadhabu, mfalme ana hasira. Wewe una imagine leo tukija kuchukuliwa hapa na huyu jamaa ananisomea hapa na huyu mwingine ananichukulia kamera, tuchukuliwe tupelekwe mbele ya Uhuru na ako na hasira na ghadhabu. Unafikiri tukija hapa msikia kwamba kuna gari imetumwa kutoka Nairobi, imekuja vyu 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 vyu, imekuja kutuchukua. Mwenye anatuhitaji Ikulu akiwa amekasirika ni Uhuru. Mnaona mtabaki mkifanyaje? Mtabaki mkijua sisi kwisha. Mtajua hao wametumiwa polisi mpaka na rais wapelekwe huko, basi hao mambo yao kwisha. Sasa hawa vijana watatu walipelekwa hivyo mbele ya mfalme Nebukadneza. Endelea.
Nebukadneza akajibu akawaambia,
Nebukadneza akajibu akawaambia, nyinyi Shadrach
enyi Shadrach na Meshach na Abednego,
na Meshaki na Abednego, je,
je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu
ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu?
wala kusujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
Kumbe huyu jamaa alikuwa amesimamisha sanamu ya dhahabu na akaamurisha watu waisujudie. Wakati ambapo hawa watu wa Mungu walijua Mungu amekataza watu kuinamia sanamu. Unajua watu wa Catholic na walioinamia sanamu ya Nebukadneza ni kitu moja. Watu wa Catholic ile Jumaria, hiyo saburi yote hiyo ya masanamu, wale wanaiga ibada ya Babeli ya Nebukadneza, ibada iliyokataliwa na watu wa Mungu. Watu wa Mungu kwa sababu ya kutii sheria walisemaje? Soma andiko, endelea.
Inasema basi sasa,
Basi sasa,
kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu iliyosimamishwa,
twende. Mfanyeje? Unaona, wameambiwa mkisikia hayo maneno muanguke na kuinamia sanamu niliyoisimamisha.
ni vema, bali msipoisujudia
Twende. Msipoisujudia hiyo sanamu.
mtatupa saa hiyo katika tanuru iwakayo moto.
Hebu sikia. Unaona hapo kuna mchezo iko hapo. Hapo kuna mambo mawili. Hapo kuna mambo mawili. Aidha ufuate mwanadamu ama ufuate Mungu. Kwa nini? Nebukadneza anasema muinamie sanamu, na msipoinamia sanamu munawekwa kwenye moto. Naye Mungu anasema usiinamie sanamu. Kama wewe ungekuwa hapo, unaona ungefanyaje? Kukataa kuinamia ni motoni unawekwa, hakuna tafadhali. Tena wanasema moto huo umeakishwa mara 7, ni mkali. Watu wengi ambao wako hapa Kipreft leo kwa sababu ya uoga na kukosa imani na Mungu wangeinamia sanamu wakiogopa moto wa Nebukadneza. Lakini hawa vijana watatu walijibu wakasemaje?
Inasema, naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa nyinyi na mkono wangu?
Sikia huyu mtu vile anaongea. Sikia huyu mfalme vile ako na kiburi. Anawauliza watu wa Mungu, nione ni Mungu yupi atakayewaokoa na moto wangu. Yaani hata amini kuna Mungu anaweza kuwaokoa hawa watu. Twende.
Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia,
Hawa vijana waliokuwa wanajua sheria ya Mungu haivujwi kwa kivyovyote, haivujwi. Wakasemaje?
wakasema hivi, ee Nebukadneza,
Wakasemaje? Wewe Nebukadneza,
ee Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili.
hakuna haja ya kukujibu katika neno hili.
Kama ni hivyo, Mungu wetu Tunayemtumikia
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia
aweza kutuokoa na tanuru lile liwakalo moto,
anaweza kutuokoa na tanuru hiyo iwakao moto,
naye atatuokoa
naye atatuokoa na mkono wako.
na mkono wako, ee mfalme.
Twende.
Bali kama si hivyo,
Na hata kama hatatuokoa,
ujue ee mfalme,
ujue wewe Nebukadneza ya kuwa sisi
ya kuwa sisi hatutakubali kutumikia miungu yako wala kusujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyosimamisha.
wala ulio. Kuna watu wangapi ambao wana imani kama hiyo leo? Wangapi? Wangapi wanapatikana leo duniani wana imani hiyo? Wanasema tuko pande ya Mungu, piga ua, hatubaduki. Mungu amekataza kuinamia sanamu, hatutainamia. Leo sanamu hiyo hiyo ambaye Mungu alikataza na watu wa Mungu wakakataa kuinamia, ndio hiyo hiyo Wakatoliki tena wameenda nayo kwa kanisa na wanainamia. Sasa unataka kuniambia Mungu aliyekuwa amekataza akina Danieli kuinamia sanamu alikuja akageuka akawakubalia Wakatoliki kuinamia sanamu? Ndio ninawaambia kama una jambo la kusema, kanyaga kwa kile kiti. Sheria ya Mungu hata ikiwa moja, usikubali kuvunja, hata kama ni kisu, hata kama ni panga, hata kama ni risasi, usivunje amri ya Mungu. Simama pande ya Mungu hata kama ni kufa. Hapo sasa ndio utajulikana wewe ni wa Mungu. Unajua kuna kazi zingine zenye hufai kufanya. Unaona kazi ya jeshi. Jeshi. Ukiwa mtu ambaye ni Mkristo usiende jeshi. Wacha nikwambie mapema. Najua mchungaji wako hawezi kukuambia. Mimi wacha nikwambie, mtoto wako usiwahi kubali aingie jeshi. Maana jeshi huwezi kutumikia Mungu. Komanda wa jeshi anaamurisha hivi, anaambia hawa wanajeshi, kill, ua, ua adui. Naye huku Mungu naye anasema don't kill. Sasa utafuata komanda ama utafuata Mungu? Si afadhali uache hiyo kazi ya nini sasa? Sasa haja gani upate pesa hapa duniani na ukienda jehanamu utaenda tu? Na wanajeshi wengine wamejaa kwa kanisa. Wanajeshi wenye wamejaa kwa kanisa, mjiuzuru kwa jeshi, mkuwe washiriki wema. Mkiendelea kuwa jeshi, moto unawagoja. Moto wa jehanamu unawagoja. Maana Yesu anasema penda adui, naye komanda anasema kill adui. Sasa utafuata Yesu ama komanda? Unajua injili kama hiyo watu wengi hawajaisikia kwa sababu wanahubiriwa ile injili ya kupapasa. Hallelujah, bless God. Somebody say kacha. Pokea makontainer kutoka China. Hallelujah. The Bible says oribo kaparaboshide. Bure kabisa. Sheria ya Mungu kivyo vyote, iwe moja iwe mbili, usikubali. Tuachane sasa na hao. Hao walisimama. Sasa si mnaona, sitaki kuongea siasa, chani achana hiyo. Wacha nitumie mfano mwingine. Wacha tutumie mtu kama Matiang'i. Matiang'i, rais alisimama akasema nimemchagua Matiang'i, maminista wote watakuwa wanaripoti kwa Matiang'i, naye Matiang'i analeta kwa president. Sasa hivyo ndivyo Danieli alikuwa katika ufalme wa Wamedi. Ufalme wa Wamedi na Wajemi, Danieli alikuwa na hiyo cheo katika Danieli 6. Hebu enda 6:5. Anzia 6:1. 6:1 tuanzie. Tuteremke vizuri. Danieli Alipokuwa amepewa hiyo cheo na Mfalme Dario, Mfalme Dario alijua ya kwamba Danieli ni mwaminifu, na kwa sababu ya uaminifu wa Danieli, serikali ya Dario ilikuwa uchumi wake unapanda, kwa sababu Danieli alikuwa ameshika kona zote, hakuna mahali utafanya ufisadi. Danieli hangekubali. Danieli sasa alikuwa anaitwa na maminista wote wa Dario, wanamwambia Danieli, tunataka tukule pesa hizi za serikali, tutengeneze barabara na milioni 100, tuseme tukule 50, tutumie 50. Danieli anasema Mungu wangu amekataa, mimi siwezi kukubali hiyo. Sasa hawa wakashindwa, huyu mtu ametuzuia hivi yote, tutamfanyaje? Tumejaribu kumuua, imeshindikana. Haya, soma tusikie walifanyaje.
Inasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali
Kuweka Dario, ilimpendeza Dario kuweka Danieli juu ya maliwali
120 wawe juu ya ufalme wote,
120. Unaona, Danieli ndiye ako juu yao. Dario amemweka Danieli, Dario ndiyo mfalme, amemweka Danieli awe juu yao wote. Ndio nikatumia matiani. Twende.
na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa umoja wao,
Hey. Twende. Danieli alikuwa mmoja wao.
ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Hey. Ehe. Ndio mfalme asipate hasara.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa
Yaani Danieli alipata sifa kuliko wote.
na maliwali, kwa kuwa roho bora
Kwa sababu ya roho bora iliyokuwa wapi?
iliyokuwa ndani yake.
Yaani Danieli alikuwa na roho bora. Twende.
Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Akaazimu sasa Dario kumweka juu ya wafalme wote.
Basi mawaziri na maamiri
Mawaziri na maamiri
wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli
wakatafuta namna na sababu ya kumstaki Danieli
kwa habari za mambo ya ufalme,
kwa sababu ya habari za ufalme.
lakini hawakuweza kuona sababu
Walijaribu kutafuta makosa ndio wapelekee Dario kwa sababu ya ufalme, wakatafuta, jamaa hapatikani makosa, hapatikani, ako hivyo straight. Wacha vile Raila anasema ni mweupe kama baba. Yaani huyu jamaa Danieli alikuwa mweupe kama hivyo anasema huyo jamaa. Ehe, hawakuona.
wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu,
Twende. Maana alikuwa mwaminifu,
wala halikuonekana kosa
halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema,
Ndipo wale watu wakasema,
hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo
hatutaweza kupata nafasi ya kumstaki Danieli huyu,
tusipopita katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
lazima tupite kwenye sheria ya Mungu wake. Basi ngoja kidogo, kumbuka mada yetu ni sheria, na tunazungumzia sheria moja na hatari yake, na waaminifu wa Mungu wanavyosimamia hata hiyo moja. Sasa hawa wamegeuka, wamekosa makosa kwa serikali, wanamtafutia Danieli makosa. Wakasema sasa tuwezi kumpata huyu jamaa, ni mkamilifu. Sasa tutafute habari kwa Mungu wake, kwa sheria ya Mungu wake, twende huko tukamtafute. Ehe.
Inasema hivi, basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme,
Inasemaje? Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakaweka BBI. Siku hizo za Dario BBI ikawekwa sasa. Ehe.
wakamwambia hivi, Mfalme Dario,
Wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele.
uishi milele. Mawaziri wote na ufalme
Wa mawaziri wote na wa mfalme
na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja
na Manaibu na maamiri wamefanya shauri pamoja
ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba
na kupiga marufuku ya kwamba
mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awe yoyote
mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yoyote
au kwa mtu awe yoyote
au kwa mtu awaye yoyote
katika muda wa siku 30
katika muda wa siku 30 isipokuwa aombe kwa jina lako wewe mfalme.
ila kwako, ee mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Unaona ile sheria wamepitiza hapo, na sheria hiyo walibadilisha katiba. Ndio nikasema ni BBI. Walibadilisha katiba wakimtafuta Danieli, wakaweka kipengele, wakaongeza kipengele. Usione hizi vipengele vinaongezwa kwa katiba zimeanza leo Kenya. BBI tunataka tuongeze kitu fulani kwa katiba. Usifikirie ni kwa faida yako, ni kwa faida yao. Kuna kile washaona. Sasa hawa nao wakaweka BBI, wakasema tuna kitu tunataka tuongeze kwa katiba, na hiki kitu ambaye tunataka tuongeze kwa katiba ni mtu awaye yoyote kwa muda wa siku 30 aombe kwa jina la Dario. Hiyo ndio sheria. Akikubali kusaini, mfalme asaini, inakubalika. Ni sheria ya Wamedi isiyobadilika. Hata yeye mwenyewe hatabadilisha. Teremka chini sasa.
Inasema sasa, ee mfalme, piga marufuku ukatie sahihi.
Hey. Sasa yeye mfalme, piga marufuku ukatie sahihi.
Sasa ee mfalme,
Usiangalie hapo sana, kama usikilizi weka huko mbali, si lazima uone.
sasa ee mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya,
Sasa mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya,
yasibadilike, yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi
ati twende kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi
isiyoweza kubadilika.
isiyoweza kubadilika. Ikitiwa sahihi tu haibadiliki. Teremka chini.
Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku.
Twende.
Hata Danieli alipojua ya kuwa
Hata Danieli alipojua ya kuwa
yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika nyumba yake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
aliingia nyumbani mwake, na madirisha katika nyumba yake yalikuwa yamefunguliwa kukabidhi Yerusalemu.
Akapiga magoti mara tatu
Akapiga magoti mara tatu.
kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Akasali. Twende.
Basi watu hao wakakusanyika pamoja,
Basi watu hao wakakusanyika pamoja,
wakamwona Danieli akiomba dua
wakamuona Danieli akiomba dua
na kusihi mbele za Mungu wake.
na kusihi mbele za Mungu wake.
Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ile marufuku ya mfalme, je, haukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awe yoyote au kwa mtu awe yoyote katika muda wa siku 30 ila kwako e mfalme, atatupa katika tundu la simba?
Wakasema mbele ya Dario, Maliza. Unaona hii sheria imewekwa na inamtafuta Danieli. Ukivunja shimo la simba, ile nayo ilikuwa imewekwa na Nebukadneza, ukivunja ndani ya moto. Wale hawakuvunja, moto haikuwachoma. Danieli naye akasema siwezi kuvunja amri ya Mungu kwa sababu ya shimo la simba. Na wacha niwaambie, hiyo ibada yenye ni ya sanamu iko Catholic. Ibada hii nayo ya kuomba mtu iko Catholic bado, kama vile waliomba Dario. Yaani ile ibada ya Wamedi bado iko Catholic.
Ya kuomba mtu. Usifikirie Pope ni mtu wa kawaida. Pope ni Mungu. Ukiangalia pale Vatican anaabudiwa, wanaomba mtu. Sasa hao wanawakilisha wale waliokubali kuomba kwa jina la Dario, lakini Danieli anawakilisha walio waaminifu mpaka wa leo. Hawawezi wakaomba mtu, wataomba Mungu wa mbinguni. Danieli alipowekwa ndani ya shimo la simba, simba zote zilikuwa zinamlamba, haziwezi kumuuma. Wakati walipowekwa, waliomuweka ndani ya simba, hakuna mtu alikanyaga chini, walikuwa wanashikiwa na simba huko juu. Lakini Danieli hakuguswa. Kwa nini? Kwa sababu Danieli alibaki kuwa rafiki wa Mungu. Walioinamia ni maadui wa Mungu. Leo sasa, leo hivyo hivyo walivyofanyia Dario, walivyofanyia Danieli na walivyofanyia Shadraka, Meshaki na Abednego, ndio wanawafanyia Wakristo wa saa hii. Sijui kama mnajua. Mimi nataka nipasue barika, niwaambie katika zile amri 10 za Mungu walienda wakaangalia. Shetani alienda akaangalia, akasoma ya kwanza, akasoma ya pili na ya tatu mpaka ya 10. Akajua hawa watu ndio tuwafanye wawe maiti kiroho. Lazima katika sheria hizi, lazima moja tuiondoe, tukubali wavuje na tukubaliane na wao kuvuja. Wacha niwaambie, hakuna amri ingine yenye inavujwa dunia mzima na inakubalika kama amri ya 4. Amri ya 4 ndio itajulikana Danieli ni nani, Shadraka, Meshaki na Abednego ni nani. Hiyo amri ya 4, enda ukajisomee nyumbani, utajua ni gani. Sio mada yangu. Sasa wakati unapokuwa mwenye kutii sheria ya Mungu kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho, unahitajika Yesu ndio uweze. Bila Yesu haiwezekani. Sasa tutafanyaje ndio tuweze kufanya kutii sheria za Mungu? Kwa sababu tumezaliwa katika asili ya dhambi, tukijaribu tunashindwa. Tutafanyaje ndio tuweze kutii sheria ya Mungu? Naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Yohana 3 mstari wa 5. Yohana 3 mstari wa 5. Sasa kuna makosa moja Wakristo wanafanya saa hii. Wakristo wa saa hii wameegemea ubatizo wa maji sana. Wameegemea sana. Na wengi wanataka wabatizwe kwa maji ndio wawe na ushirika. Yaani jina lake liandikwe kwa ushirika fulani, ushirika wa kanisa fulani. Yaani ndio uwe na ushirika wa kanisa hii lazima ubatizwe huko kwa maji. Sasa wengi ni kama walioga. Sasa kile ambacho kinahitajika mtu ndiye abadilike. Soma andiko.
Inasema hivi, Yesu akajibu, amini amini nakwambia,
Inasemaje? Amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho.
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Hebu anzia 3.
3 inasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili.
Hiyo ndio nilikuwa nataka. Wewe unayenisikiliza, ulizaliwa na mama yako. Mama yako kama kuna kitu ulirithi kutoka kwake ni dhambi. Una asili ya dhambi ulirithi kutoka kwa wazazi. Wazazi nao walirithi kwa wazazi wao, hao nao walirithi kwa wazazi wao. Inasoga Mpaka tunakuta Adam. Kwa hivyo Adam ndiye ametupea DNA ya dhambi. Tumepata dhambi na asili ya dhambi kutoka kwa Adam. Sasa ndio tuzaliwe mara ya pili. Tutazaliwa mara ya pili tuwe warithi wa Adamu yupi? Wakorintho wa kwanza 15:45. 15:45 Wakorintho wa kwanza.
Inasema katika 15:45.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi,
Inasemaje?
aya yake ya 45 inasema, ndivyo ilivyoandikwa,
Inasemaje? Ndivyo ilivyoandikwa,
mtu wa kwanza Adam
mtu wa kwanza Adam
akawa nafsi iliyo hai,
alikuwa nafsi iliyo hai.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Adamu wa mwisho. Unasikia hapo kuna Adamu wawili. Adamu wa kwanza aliumbwa kwa udongo. Adamu wa pili ni roho yenye kuhuisha. Sasa tutafanyaje ndio tuweze kuwa kama huyu Adamu wa pili? Soma hapo hapo 47.
47 inasema mtu wa kwanza atoka katika nchi,
Mtu wa kwanza anatoka katika nchi, ni wa udongo.
ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni.
Mtu wa pili atoka mbinguni,
Kama alivyo yeye wa udongo,
kama alivyo yule wa udongo.
ndivyo walivyo wale walio wa udongo.
Sikiliza, kama walivyo walio wa udongo, ndivyo walivyo aliye wa udongo, munafanana na yeye. Tuende.
Na kama alivyo yeye wa mbinguni,
Na kama alivyo yeye wa mbinguni.
ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
Kwa hivyo makundi ni mawili tu, watu wa duniani na watu wa mbinguni. Watu wa mbinguni wanafanana na wa mbinguni. Watu wa duniani wanafanana na wa dunia. Sasa usifikirie wewe ukichukua mke wa mtu uende ukoboe nyumba pale uzini, usifikirie Mungu atashtuka ati haya amezini. Nani nakudanganya? Yesu anauliza Mafarisayo, nyinyi uzao wa nyoka, ni nani aliyeweza nyinyi kuwafanya mutende mema wakati nyinyi ni watu wabaya? Kwa hivyo mtu ambaye ana asili ya Adam wa kwanza, kufanya dhambi kwake si kitu ya kushuruti, ni kitu ambaye iko ndani yake. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye leo anachukua mke wa mtu anaenda kuzini naye, jua anazaa matunda yale iliyo ndani yake. Kwa hivyo ni mwenye dhambi, anazaa dhambi. Unataka kuniambia leo tukienda tupate avocado, mtu ni avocado, tukiangalia matunda ni maembe, tutastuka aje? Yaani huyu mtu ni avocado na umezaa maembe. Hey, ajabu. Hakuna siku. Lakini tukipata mwembe umejaa maembe mingi, tutasema basi huyu mwembe uko sawa. Hivyo ndivyo mtu wa asili ya dhambi anavaa kutenda dhambi kabisa, ndio azae matunda yake. Kwa hivyo Mungu kile ambaye kinaweza kumstua Mungu ni mtu ambaye ni mwenye dhambi alafu atende mema. Mungu atashangaa, ai, imekuwaje? Haiwezekani. Mwenye dhambi ni mwenye dhambi. Yeye kutenda dhambi ni full time, full time, full time, kila siku dhambi, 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 dhambi. Hiyo Mungu anasema sawa, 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 sababu ni mti unazaa matunda yake. Naye mtu aliyezaliwa mara ya pili akawa anafanana na Adamu wa pili, wakati atatenda dhambi, basi hapo ndio sasa Mungu atashangaa, kwa sababu mtu aliyezaliwa mara ya pili hatendi dhambi. 3:9 waraka wa kwanza wa Yohana 3:9. Na kama akitenda dhambi ni kama gari mbili zigongane hapo, hiyo inaitwa accident. Andũ arĩa honoku matihagia, andũ arĩa maciarĩtwo rita rĩa kerĩ matihagia. Koguo we kile ambao unahitajika ufanye si ung'ang'ane na amri 10. Oh, Amri ya kwanza, amri ya pili, hiyo utaipenda tu kwa akili, lakini utavuja. Kuipenda unapenda, jua amri za Mungu ziko, lakini umevuja na unajua iko. Ndio Paulo anasema ya kwamba kupenda napenda, lakini nakuta nimefanya madhambi. Ni kwa sababu gani? Ni ile dhambi iliyo ndani yangu inazaa matunda. Ile dhambi iliyo ndani yangu ndio inazaa matunda. Kwa hivyo wewe, kwa sababu ndani yako kuna dhambi, dhambi inazaa matunda. Amri za Mungu unajua, lakini bado unazivunja. Lakini utakapokuwa wewe umezaliwa mara ya pili, ukawa umefanana na Adamu wa pili, hata uwe kwa shimo kwenye hakuna mtu anakuona, hautatenda dhambi kama Yusufu. Unaona Yusufu? Unataka kuniambia kwa ile nyumba kwenye alikuwa ameandikwa na mdosi wake, ule mwanamke alikuja akamwambia, wewe wacha tufsini, lala na mimi. Ni ameandikwa wako wawili, mfalme hata hayuko, wako wawili. Kama wangeenda waziri, nani angejua? Huyu jamaa anasikiliza sana, simuone hivyo na hiyo mti yake. Sasa kama wangezini, kwa sababu walikuwa wawili tu, lakini Yusufu alisema nitende dhambi hii kubwa kwa nini? Hakuna mtu anamuona, lakini hawezi kutenda dhambi kwa sababu hiyo sio shuruti, sio kulazimishwa, ni yake automatic, maana ndani yake hakuna dhambi. Sasa itazaaje matunda ya dhambi? Kwa hivyo wale ambao wamezaliwa mara ya pili hawawezi wakazaa dhambi, hawawezi wakafanya dhambi. Soma andiko.
Inasema hivi, kila mtu aliyezaliwa na Mungu
Inasemaje? Kila mtu aliyezaliwa na Mungu.
hatendi dhambi.
Sasa ili andiko tufanyeje? Tutoe kwa Biblia. Watu wengine wanajitetea sana. Ati unajua Biblia inasema wewe ungama dhambi zako. Utakuwa unaungama, hata Yesu atakukuta ukiungama dhambi. Unashinda tu na kuungama tu. Biblia inasema waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi. Kwa nini?
Inaendelea kusema kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake,
Kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake,
wala hawezi kutenda dhambi
wala hawezi kutenda dhambi.
kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Basi mtu mwenye amezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa nini? 3:6 Yohana. Kwa sababu aliyezaliwa kwa roho ni roho, na aliyezaliwa kwa mwili mwili. Wacha niwaambie, mbinguni si pale unaona. Mbinguni si pale. Mbinguni ni mbali. Wale watu ambao wanasema ni wanasayansi wamejaribu kuchukua kutengeneza vifaa, watume huko juu, sijui kwa jua, sijui kwa nani. Imeenda imeenda miaka miaka haijaifika. Kwa hivyo mbinguni ni mbali. Watu watakaoenda mbinguni ni waliokubali kuzaliwa mara ya pili, na watazaliwa kwa roho. Maji unapoenda, tunaenda pale kwenye kitumbwi, tunaenda kwenye maji mengi. Hatuendi hapo ati wewe umebadilika. Hapo tunaenda tuone, tutazame sisi. Kile ambaye kitakusaidia hapo ni uzaliwe na maji hayo na uzaliwe na roho. Ukizaliwa tu na maji na roho asikuzae, utakuwaga tu kwa jina ya kanisa na wewe ni mganga. Utakuwaga kwa jina ya kanisa na wewe ni mchawi. Utakuwaga ndani ya kanisa na wewe ndio unachukua wake za watu. Utakuwaga ndani ya kanisa na wewe ndio unaiba simu za watu. Na huko kanisani. Yaani unasikia unaenda kwa kanisa imeandikwa chunga simu yako. Wale wako kwa hii kanisa ndio wanaiba simu. Au unaona hapo kuna kitu kiko wapi hapo? Hawajageuka kwa sababu hawajazaliwa kwa roho. Soma andiko.
Inasema hivi,
Inasemaje?
kila akae ndani yake,
3:6 Yohana.
ndio hiyo 3:6 Yohana Injili inasema hivi, Katika 3:6 kitabu ni cha Yohana.
Yohana. Inasemaje? Injili
Biblia inasema hivi.
inasemaje?
Inasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
Kilichozaliwa kwa mwili ni, twende.
ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Unaona, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Waliozaliwa kwa roho ndio hawatendi dhambi, sheria za Mungu wanatii. Waliozaliwa kwa mwili, sheria za Mungu wanavunja, hata hawaogopi. Sasa wakati ambapo mtu aliyezaliwa kwa roho atakuwa ametenda dhambi, Biblia inaandika ni accident. 2:1 waraka wa kwanza wa Yohana inasemaje?
Inasema watoto wangu wadogo,
Watoto wangu wadogo.
nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Kumbe wanaandikiwa ndio wasitende Twende.
Dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi,
Accident. Accident hiyo haijapangwa. Na kama nawaandikia haya ili usitende dhambi. Na kama accident umetenda dhambi, kuna dawa. Ehe.
tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo, ndiye mwenye haki, ndiye kipatanishi kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote.
Naye mwenye ndiye na basi. Kwa hivyo kutenda dhambi si kwa watu waliozaliwa mara ya pili. Kuvunja sheria ya Mungu. Mimi ninashukuru kwa sababu nilikuja kugundua kumbe makanisani ni mahali pa kujificha, na nikajua kumbe watu watakaopotea ni walio ndani ya makanisa. Namshukuru Mungu kwa kunifanya nikasikia ujumbe wa kuniokoa. Ujumbe ambao nilisikia ulikuwa mkali kwa masikio yangu, lakini uliniokoa, maana haukuwa wa kupembeleza. Sabato ya Mungu nikajua, na nikapata sabato ya Mungu ndiyo sasa yenye dunia mzima inakanyaga kwa mguu, na ni sheria.